Kwa siku ya leo, watu wasiojulikana wakiwa na silaha wamevamia na kupora kiasi cha shilingi milioni 80 zilizokuwa zikitumika kulipwa wakulima wa zao la pamba katika chama cha msingi cha ushirika cha Maliwanda kilichopo wilayani Bunda mkoani Mara. Sadiki Unga kutoka mkoani Mara anayo taarifa kamili.
Wakimbizi hao ni wale walioingia nchini na kupelekwa katika makambi ya wakimbizi ya Nduta, Mtendeli na Nyarugusu ambao wameamua kurejea nchini Burundi kwa hiari yao. Afisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera Abdalla Towo amesema.
Wilaya ya Bunda iliyopo mkoani Mara imekuwa ikizalisha zao la pamba kwa asilimia 60 kutokana na wakulima wake kulilima zao hilo kibiashara. Katika msimu wa ununuzi wa pamba mkoani humu, zipo changamoto kadhaa zinazotajwa kujitokeza kutokana na viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika kuto kufuata maagizo ya serikali na kusababisha hasara kubwa kwa wezi kuvamia na kupora kiasi cha shilingi milioni 80 za malipo.
Mara tu wakapigwa enza, wote lala chini, wakawa wamelala chini. Hatimaye yule mwenye silaha alichukua lile begi la fedha.
Nilikuwa nimekaa hapo kwangu nikasikia po! Sasa nikaona watoto wangu nikamwambia hivi, sikia huko kama hiyo pikipiki inaweza kuwa imepiga bomu. Kidogo nikaona watu wanakimbia wanaelekea pale.
Zoezi la ulipwaji fedha tulichukulie benki kwa sababu kadhaa ambazo ni za kiusalama.
Kutokana na hali hiyo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mara imefika katika wilaya ya Bunda katika kijiji cha Mariwanda na kuagiza viongozi waliohusika na upotevu huo kukamatwa, huku uchunguzi ukifanyika ili kubaini wahalifu.
Nimekaa na baada ya kupata maelezo na kuwasikiliza wananchi, na wananchi wamekasirika sana, tumekubaliana kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya Bunda inakaa inaangalia yale maeneo madogo, kwa sababu hapa kwa mkoa wa Mara wilaya ya Bunda inalima asilimia 60 65 ya pamba yote. Kwa hiyo uwezekano wa matukio kama yale kuendelea kutokea kama hatukudhibiti mfumo wa usambazaji pesa utaendelea.
Aidha, Malima anapiga marufuku malipo kwa njia ya fedha na kutaka kulipwa kupitia benki ama simu.
Una pesa kumlipa AMCOS, mlipe kuweka kwenye akaunti yake ya benki. Kesha kuna mambo ya telephone bank, kila mtu ana simu kule. Wanachama 120 wote leo wamekiri kwamba wote wana simu. Na meneja wa NMB alikuwepo pale akasema badala ya kumlipa keshi, bwana ondokeni milioni 80 pelekeni kijijini, anaweza akazilipa kule moja kwa moja, kila mtu akachukua hela yake kwa simu. Alafu ukaenda kwenye maduka ya M-Pesa ukachukulia pale.
Kumekuwepo na malalamiko mengi juu ya viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika mkoani humu kuto kufuata maagizo ya serikali, huku wengine wakipunja kupitia mizani na kuwasababishia wakulima hasara kubwa. Toka hapa mko